Leo nakuletea hii. Mwanamke, lilia heshima na uaminifu. Pesa zinatafutwa. Leo hii wadada wengi wameishia kujuta baada ya mwanzoni kuamini kuwa pesa ndo kila kitu. Waliishia kutumiwa na kuachwa na wanaume wenye pesa na familia zao. Wapo walioishia kupata magonjwa baada ya kuzunguka sana. Mbaya zaidi, wanaume waliokuwa wanawadharau mwanzoni kuwa hawana pesa ndiyo leo wana maisha mazuri. Boyfriend wako anaweza kuwa hana gari, anaweza akawa hana pesa nyingi, anaweza kuwa anaishi kwenye chumba kimoja, anaweza akashindwa kukupa zawadi za gharama, vile vile hana kazi kubwa ya maana, ila inatosha kumwona kuwa anakupenda wewe peke yako. Anazo ndoto nyingi na zenye tija, ni mwaminifu kwako, ni mchapakazi na ni mpole na msikivu kwako. Anakufanya utabasamu kila mara. Kwa nini umuombe vitu ambavyo hana uwezo navyo? Anaweza kuwa hana sasa hivi, ila siku moja huko mbeleni atakuwa navyo. Sasa hivi anaweza akawa anaishi maisha ambayo sio ya ndoto zake, ila siku moja ataishi apendavyo. Leo hana kazi, lakini kumbuka amesoma na ana vyeti vyake, hivyo usimdharau. Leo hii anapokea kipato kidogo, lakini hujui ya kesho. Kichwani mwake anajenga picha ya kutengeneza familia na wewe, na anamaanisha kweli anavyosema anakupenda, na ana ndoto za kuishi na kuzaa na wewe kwa kufuata taratibu zote. Mshikilie bila kujali hali yake ya sasa. Muda utafika, siku atakuwa poa, atapata pesa, atanunua ardhi na atajenga nyumba kwa ajili yenu wote. Hatabaki kuwa na hali hii aliyokuwa nayo miaka yote. Ili mradi anajitahidi, atatimiza kila ahadi aliyokupa kwako na uzao wako wote. Wewe kuwa mwaminifu kwake kama kweli unampenda. Acha tamaa za muda mfupi. Wenye pesa zao wasikufanye ukawa single mother, wakati nafasi ya kuolewa unayo. Kuna wanaume maisha yao huanza kuwa mazuri baada ya kuoa. Huenda wewe ukawa ndio taa ya mafanikio yake. Hali yake ngumu isikufanye umuone hafai. Kaka, na wewe mheshimu mwanamke ambaye anakuvumilia wakati wa shida. Sio umefanikiwa unaanza kumsumbua. Natumaini hii itakuwa ni fundisho kwa wadada wote. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Man Leonard. Kwa leo naomba niishie hapa.